Karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya kwa njia ya vitendo. Na kwa siku ya leo tunataka tujifunze namna ya kutengeneza juisi kwa ajili ya matatizo ya UTI, yani urinary tract infection. Kwanza kabisa tutakuwa na zabibu kama inavyoonekana. Unaweza ukachukua zabibu punje 30 hadi 25 au ukatumia kikonyo kizima kama unavyoonekana. Lakini pia tutakuwa na limao moja kama inavyoonekana. Unachukua limao yako, tutakikata, alafu tunakamua maji yake, alafu tunaondoa mbegu zake. Lakini pia tutakuwa na nazi. Hapa ni nazi tumeshakuna. Tunaenda kutengeneza maziwa yake, yani maziwa ya nazi. Wengi wamezoea kuita tui la nazi, lakini nazi haina tui, tunakosea. Nazi ina maziwa. Kwa hiyo tunaenda kukamua, tumeshasaga, alafu tunaenda kupata kama nusu glasi au glasi moja ya maziwa yake, tutachanganya na juisi yetu. Lakini pia tutakuwa na maji glasi moja kama inavyoonekana. Sasa hapa kazi ni moja tu, ni kwenda kutengeneza au kuandaa juisi yetu kwenye blender. Baadaye tutakamua limao tayari tukishakamilisha juisi yetu. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona tayari tumeshaandaa maziwa yetu kama inavyoonekana. Alafu pia tuna zabibu tumeshasaga hapa. Alafu pia tuna limao. Kwa hivyo tunaenda kuchanganya hivi vitu kwa pamoja. Utakuwa unatumia mara kwa mara au unaweza ukatumia glasi moja asubuhi na jioni ndani ya siku 3 kwa ajili ya tatizo la UTI. Na hapa ndugu mtazamaji, kama unavyoona tumeweka mchanganyiko wetu vizuri kabisa kwa ajili ya kutumika. Asante na tukutane katika video nyingine.